Lakini mazoezi yanaleta heshima, yanaleta uhusiano mzuri, lakini yanaondosha magonjwa nyemelezi. Hii inasaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza kuondokana na matumizi mabaya ya dawa nyingi. Mtu akiumwa kidogo anakula dawa, lakini ukifanya mazoezi unaondokana na kula dawa ovyo. Kweli si kweli? Niwashukuru sana wale akina mama na akina baba ambao wana umri kama wangu, walipokuwa wananyanyuka pale, mimi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Wete tulikuwa tunasema kwamba tutakuja huko kwa sababu mmeonyesha ari na mori ya kuona kwamba pamoja na umri tulionao tunahitaji tufanye mazoezi. Mazoezi yanaonyesha kuondosha magonjwa nyemelezi, lakini pia yanaleta heshima ya kuweza kutimiza ndoto ambazo umejiwekea. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kama ni kweli, tuendelee na mazoezi. Na wala msiseme mbona anatuhimiza sisi tuliopo hapa. Na wahimiza nyinyi kwa sababu anayehubiriwa ni yule aliye msikitini na kanisani. Kwa hiyo na nyinyi nawaambia hapa kwa sababu ndio mliopo kwenye mazoezi. Lakini tukiendelea na mazoezi haya, ndugu zangu, tunaleta heshima kubwa kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutokana na maagizo aliyokuja kuyatoa kwa kututaka viongozi wa mikoa na wilaya tufanye matembezi. Na yeye alikuja akaonyesha mfano, lakini na sisi tulisema kwamba tujenge nidhamu ili tusionekane leo tuna vikundi kesho kutwa hatuna. Kwa Kaskazini hili niseme nawapa big up, hongereni sana, mmefanya kazi nzuri, kwa sababu kila mmoja sasa hivi ana kikundi cha mazoezi na anajitegemea.